Bwana Yesu apewe sifa sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa, atukuzwe sana sana sana. Karibu katika maombi wakati wa leo. Haya ni maombi ya vita vya kiroho usiku wa leo. Jina langu naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika wakati wowote na muda huu wa leo. Mtakatifu Baba, uketie mahali pa sifa, mahali palipoinuka, tunakuja tena mbele zako wakati huu wa leo. Baba, tunaliinua jina lako kwa maana wewe pekee waweza, watosha juu ya maisha yetu. Baba, onekana juu ya kila mmoja wakati huu anatega sikio maombi haya usiku wa leo. Baba, ukaonekana wewe pekee kupitia mamlaka yako yako. Bwana Yesu, ukaonekane juu yake kuanzia sasa. Nasi tunakwenda kinyume na hila zote za ndoto mbaya, tunazifunga na kuziharibu na kuzisambaratisha kuanzia sasa. Kila aina ndoto mbaya hazina nafasi usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya tunaziteketeza kwa moto kuanzia sasa, tunaziteketeza kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ndoto mbaya za majini maba, majina meze, tunazifunga kwa jina la Yesu, tunaziharibu kwa jina la Yesu, tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya, kila ndoto mbaya, achilia ndugu huyo, achilia kuanzia sasa. Ukaonekane juu ya kila mmoja wakati huo, yule ambaye anateseka na magonjwa, yule ambaye anateseka na magonjwa, yule ambaye anateseka na magonjwa, bandika mkono eneo hilo ambalo anakutesa, bandika mkono eneo hilo anakutesa kwa jina la Yesu. Tunaachilia vifungo vya magonjwa, vifungo vya magonjwa vikuachilia sasa. Tunaalika uponyaji wa damu ya Yesu, tunaalika uponyaji wa damu ya Yesu, tunaalika uponyaji wa damu ya Yesu. Ukapenye pale ulipo, kila roho za giza toka chia kwa jina la Yesu. Vifungo vya maumivu ya aina yoyote juu ya mwili wako, maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, maumivu ya miguu, maumivu mahali popote pale ulipo, tunafunga, tunaharibu, teketea kwa moto kila magonjwa, toka presha ya kupanda kushuka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kisukari toka chia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Onekana juu ya yule ambaye anapitia changamoto kwenye biashara yake, maana haoni faida. Leo tunatamka na kurejesha faida juu ya biashara yake, juu ya kazi yake, akaone faida wala si hasara katika jina la Yesu Kristo. Pepo chuma rete achilia, pepo chuma rete achilia, pepo chuma rete achilia, achilia nguvu za kichawi ziachilie, toka chia kwa jina la Yesu. Tunafunga kila mikataba yote ya giza, haina nafasi kamwe. Roho za kikanga, roho za kichawi, roho zote za kishirikina tunaziteketeza kwa moto. Majira haya, teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, kaonekane juu yake aliyokosa amani, aliyokosa tumaini, aliyokosa amani ya moyo. Leo tunarejesha faraja kutoka kwa Bwana majeshi, Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Pokea faraja kamili. Roho ya kukata tamaa, roho ya kujiona huwezi, roho ya kushindwa iharibike sasa, ipotee sasa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Anza kupokea tumaini. Sema napokea ushindi, sema napokea kushinda, sema napokea amani ya moyo, amani kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kila ngome zote za giza. Baba, onekana juu ya wale ambao wanateseka juu ya kizazi, wanawake ambao wanateseka kwenye kizazi. Leo tunateketeza kila magonjwa yote, hayana nafasi kamwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana sana sana.